Thumma salatu wassalam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wapenzi wasikilizaji wa Yusuf Da-WAA Kenya, tunawakaribisha tena katika Da-WAA Mitaani. Tunawakaribisha tena katika Da-WAA Mitaani. Leo tuko sehemu za Mombi, ni Mombi sio hiyo Ustadh Hussein. Tuko Mombi, ni bado ni sehemu ya Githurai 45, Kiambu County. Na leo niko na ndugu zangu wawili hapa, ningependa tuzungumze nao. Na msiwe na hofu ama msiogope, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno ya Mungu yako na faida kubwa sana. Ukisoma katika kitabu cha Biblia, Mungu anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, Mungu atazibadilisha ziwe nyeupe kama bendera, ile bendera ya kuleta amani. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Kidero.
Kidero nani?
Evans Kidero.
Evans Kidero. Ndio huyo tuko na governor wetu. Ni ex ama ni former governor. So Kidero, mimi naye naitwa Saidi, mimi ni Muislamu na naingia msikiti wote ambao uko katika nchi yetu ya Kenya ama nje ya Kenya ama hata nje ya Kenya. Sijui unaenda kanisa gani?
Mi siendi.
Hauendi kanisa yoyote. Wewe kweli dini yako ni dini gani?
Mi siendi ka church.
Wewe hauendi church. Kwa hivyo ina maana hauna dini.
Eh.
Ama unaenda mosque?
Hapana.
Unaonaje leo tuende na wewe pamoja mosque? Tunakukaribisha msikitini leo.
Saa naweza kubali.
Unaweza kubali kabisa kwa roho safi kabisa?
Eh.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Eh.
Haya, utarudia haya maneno nyuma yangu, tutayasema kwa lugha ya Kiarabu alafu ndakutafsiria kwa lugha ya Kiswahili. Uko tayari
Eh, niko tayari.
kabisa?
Mm.
Haya, asema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Bismi Lai Lahaman Rahim Ash Hadu An La Ilaha Illa La Wa Ash Hadu Anna Muhammad Rasulu La.
Hayo tumesoma kwa lugha ya Kiarabu, tunarudia kwa lugha ya Kiswahili, sawa? Anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa marehema, mwingi rehema, mwenye kurehemu.
Nakiri
Nakiri,
nakiri na kutamka ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na nakiri na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si mwana wa Mungu wala si Mungu.
nakiri, nakiri na kutamka ya kwamba hapana mola pasai kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na nakiri na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si mwana wa Mungu wala si Mungu.
Na nakiri na kutamka ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala mwana wa Mungu wala mwana wa Mungu.
Na nakiri na kutamka ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala mwana wa Mungu wala mwana wa Mungu.
O, tayari ndugu yangu umeshakuwa Muislamu. Umekuwa nani?
Muislamu.
Kutoka leo utakuwa ukienda nyumba inaitwaje? Msikitini.
Msikitini.
Sawa. Sasa vile umekuwa Muislamu, tunakupatia jina la Kiislamu. Unaona? Kuna majina mazuri mazuri, kuna Ali, kuna Hussein, kuna Said, kuna Othman, kuna Omar, kuna Abubakar. Ungependa jina gani la Kiislamu lile huwa linakuvutia? Jina gani? Lile rahisi ambalo wewe mwenyewe utakuwa rahisi kutamka.
Hebu rudia.
Kuna Ali, kuna Hussein, kuna Omar, kuna Abubakar,
Omar.
Omar. Mashallah, takbir. Utakuwa ukiitwa Omar Kidero. Nani?
Omar Kidero.
Kidero, sawa. Hebu tuniangalie kitabu cha swala katika hizo vitabu inshallah. Huyo ni ndugu yetu tayari amekuwa Muislamu na hakuna mtu amemlazimisha. Ni yeye mwenyewe amejitolelea, ameamua kuwa Muislamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuongoze na azidi kukuongoza inshallah. Sema amin.
Amen.
Haya, ndugu yangu naye unaitwa nani?
Yasini Kawesa.
Yasin Kawesa. Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi Mwislamu.
Wewe ni Muislamu. Oh, mashallah, wewe ni Muislamu kabisa. Haya, sawa, karibu sana.
Kwa naendanga na siku hizi siendangi.
Na kwa nini uendi siku hizi msikitini?
Pia hata sijui kwa nini.
Sasa wewe kwa sababu wewe ni Muislamu, wewe hatutakusilimisha, wewe tu ni kukulingania Tunakukumbusha kwamba ni vizuri ukifuata, wewe kama ni Muislamu, ni vizuri ukifuata sheria za Kiislamu, kama kusimamisha swala tano, kama kufunga, vitu kama hizo, yani kusoma Qur'ani.
Sawa sawa.
Kama utakuwa na tatizo lolote, pengine tutakupatia kitabu ya swala kufundisha vile utakuwa ukiswali, vile utakuwa ukiomba dua. Unaona, sisi ni Waislamu, tukae katika mazingira ya Kiislamu. Na je, ndugu yangu umeoa au hujaoa bado?
Sijaoa.
So we fanya bidii, endelea hivyo hivyo, usirudi nyuma. Hata kama hakuna msikiti karibu, pale nyumbani tu unafalio unasimamisha swala.
Hapa kwa nyumba.
Unaona? Na pale kwa nyumba unafalio usimamishe swala. Na umepata kitabu ya swala? Hakuna. So tutakuletea kitabu ya swala, Ali anajua nyumbani, na wewe ndugu pia tutakuletea kitabu ya swala, sawa? Sawa. Huyu kuna simu? Utanipatia namba yako alafu tutakutafuta, sawa?